Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa ashabihi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia afya, akatujalia uwezo wa kuweza kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mpaka hivi leo sasa tunaendelea na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tukiwa tunaendelea kuzungumzia kuhusiana na afya ya mfungaji. Kama ambavyo nimeanza na mfululizo wa kuzungumzia kuhusiana na wagonjwa ambao wana sukari, na leo natakiwa niendelee kuwagusia wagonjwa hawa ambao wana sukari. Wagonjwa ambao wana historia, ni wagonjwa ambao wana sukari lakini wana historia ya kwamba wanapataga hyperglycemia inayowapelekea kuja kupata ketoacidosis. Hawa wagonjwa ni watu ambao ni wa kuangalia sana, au wewe kama ni mgonjwa ambaye umekuwa ukipata hiyo ketoacidosis, kwa maana sukari imepanda sana kiasi ambacho mpaka ukapelekwa hospitali ili uweze kuishusha, basi ni muhimu sana kujiangalia sana, kwa sababu wewe upo katika mazingira ambayo ni prone kupata ketoacidosis. Sasa wewe tunakushauri kabisa kuwa makini na funga yako, na futari yako na daku yako, kwa sababu inaweza kapelekea kupata hiyo hyperglycemia. Sasa mgonjwa ambaye ana sukari ni muhimu pia yeye akajitahidi awezavyo kwenda kliniki ya sukari, kwenda kuzungumza vizuri na daktari wake wa kisukari, akamuone daktari wake wa kisukari ili aweze kumpangia namna gani dawa zake anazozitumia zinaweza zikamsaidia. Kwa mfano, wapo baadhi ya watu ambao wanatumia dawa za sukari mara tatu kwa siku. Wapo watu ambao ni wa ugonjwa wa sukari wanatumia dawa zao za sukari mara mbili kwa siku. Wapo watu wa sukari ambao ni wagonjwa wa kisukari wanatumia dawa zao mara moja kwa siku. Unapoenda kliniki kwa daktari, anaweza kukushauri kwamba dawa zako unazozitumia sasa hivi uzitumie kipindi gani na tuzibadilishe muda gani uweze kuzitumia, kuliko kuacha wewe mwenyewe ukajamulia tu nyumbani kwamba mimi bwana, mimi sasa hivi sifungi kwa hiyo naacha. Japokuwa baadhi ya tafiti zinaonyesha ufungaji, yani mwezi mtukufu wa Ramadhani imekuwa ni miongoni mwa sababu zinazoweza kucontrol sana sukari. Watu wengi ambao wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, sukari zao zimekuwa ziko controllable, yani wamekuwa wanazicontrol vizuri kwa sababu ya saumu. Kwa hiyo ni miongoni mwa faida kubwa sana katika funga. Sasa wewe kama ni una ugonjwa wa sukari na unatumia dawa, muone daktari wako. Wapo wagonjwa kwa mfano ambao wanatumia insulin na pengine alikuwa anatumia insulin mara moja, inaweza kampelekea daktari akamwambia no, wewe unatakiwa utumie insulin kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, labda utumie mara mbili. Kwa hiyo usiache kwenda kumuona daktari, kwa sababu daktari atakushauri namna gani nzuri ya kuweza kutumia dawa zako unazozitumia za sukari. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa watu kufanya hivyo, lakini ingependeza sana kwamba mgonjwa huyu ambaye ni wa sukari angeweza kumtembelea daktari wake wa sukari mwezi mmoja au miezi miwili kabla hajaanza kufunga, kwa sababu hapa angeweza kufanya vipimo vingi sana. Angeweza kufanya full blood picture, akaangalia damu yake ilivyo, angeweza kupimwa glycated hemoglobin, yani akapimwa vipimo vya sukari kuweza kuangalia sukari yake ikoje kwa kipindi angalau cha miezi mitatu iliyopita, alikuwa yuko katika wastani wa namna gani. Angeweza kwenda kupima pressure yake ikoje, angeweza kupima lipid profile yake, kuangalia kiasi gani cha mafuta katika mwili wake kilivyo. Hivi vingeweza kumsaidia daktari ambaye anayemtibu kuweza kuweka judgment, kufanya judgment ya kutosha kuweza kumshauri, bwana wewe katika funga yako hii inayokuja mwezi wa Ramadhani ungefunga hivi, au tufuate mtiririko huu wa funga ili maisha yaweze kwenda vizuri, tuweze kupreserve afya yako. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu na ni mazuri ambayo mtu alitakiwa yafanye mwezi mmoja au miezi miwili kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa sababu tayari umekwisha ingia katika mwezi wa Ramadhani na umeshaanza kufunga Ramadhani, basi ni muhimu ukaenda kwa daktari wako akakushauri namna gani bora ya kuweza kufunga mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Lakini kuna watu ambao tunasema hawa wanakuwa exempted, yani ni mtu ambaye ana kisukari lakini tunamwambia huyu kwake yeye si lazima kufunga, anatakiwa asifunge, ataenda kupata fiqhi, fatwa ya kifiqhi namna gani ambavyo anaweza akalipa au akafanya yani kuwalisha maskini na vitu vingine. Lakini katika swala la kiafya kama haliko vizuri, hawa watu hawashauri kufunga. Miongoni mwa watu hawa wenye sukari ni mtu ambaye anakuwa na kisukari cha aina moja cha type 1, yani type 1 diabetic. Huyu mtu hatumshauri kufunga. Lakini mtu mwingine ambaye hatumshauri kufunga ni mtu ambaye anakuwa na type 2 diabetes, lakini ambayo anakuwa pia na maradhi mengine, yani ana comorbid zingine. Huyu pia hatumshauri kufunga kwa sababu anaweza akasababisha matatizo. Kwa mfano, mtu anakuwa na kisukari lakini ana magonjwa pia ya moyo, lakini anakuwa iko very prone kupata magonjwa mengine tofauti tofauti, ana thyroidism na vinginevyo kama hivyo. Hawa watu ni watu ambao hatuwashauri tena kufunga. Mtu ambaye ana kisukari lakini ana complications za kisukari, kwa mfano ana renal failure, ana matatizo yani ya labda pengine alisha kupata mpaka stroke. Hizi ni miongoni mwa complications za sukari. Huyu mtu pia hatumshauri kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu ambaye ni mtu mzima sana lakini pia ana kisukari, pia hatuwezi kumshauri kufunga. Lakini mama ambaye ni mjamzito lakini pia akiwa na sukari, huyu mtu pia hatuwezi kumshauri kufunga. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo ya watu ambao wana sukari tunatakiwa tuwaeleze ili afya zao ziendelee kuwa nzuri kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikifika hapo kwa leo niseme tukutane tena kesho kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukiendelea kuzungumza kuhusiana na afya ya mfungaji. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.